James Marupa, Mnyama anafanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashujaa, lakini mchezo uliopita katika uwanja huu mambo hayakumwendea vizuri kama ambavyo walikuwa wanatarajia wengi.
Yes. Yeah.
Mnyama amerudi.
Alipo sio pabaya sana, yupo sehemu pazuri naweza kusema. Unajua mimi huwa nasema mara nyingi sana wachezaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hasa hao ambao wanacheza katika hizi timu bora nne ambazo zinashika nafasi ya kwanza hadi ya nne, hawapishani sana uwezo. Ni namna ambavyo wanajazwa nini tu kichwani. Yaani mwalimu anayeweza kuwajaza vizuri kichwani wachezaji wake basi wataperform vizuri, lakini uwezo mara nyingi sana wachezaji wa hizi timu nne za juu unafanana. Kwa hiyo kilichotokea leo, kilichotokea wiki iliyopita inawezekana kile ambacho walijazwa kichwani hakikukaa vizuri, lakini kilichotokea leo ndicho ambacho mwalimu pengine amewania kuwajaza wachezaji na ndicho ambacho wameenda kukionyesha pale. Naweza kusema yupo pazuri kwa sababu ukiangalia timu imecheza bila wachezaji fulani ambao pengine walitakiwa kuanza. Kuna baadhi ya wachezaji wamepumzika, lakini wachezaji ambao wameanza walikuwa na confidence kubwa sana, lakini utulivu ulikuwa mkubwa sana na kuna kitu nakiona wanakitafuta, na namna ambavyo timu ilikuwa inatengenezwa pattern nzuri kabisa. Unaziona goli la kwanza linatokea, mtu analazimisha, anapiga mwenyewe, anafanya cutting, skill ambayo wanaitumia mawinga wa siku hizi, anakutingisha, ukikubali anaingia ndani, kosa linakuwa kwako. Baadaye timu inakuja inacheza, inasababisha penalty ambayo Kibu Dennis anaikosa. Baadaye timu inakuja inapata goli lingine zuri, goli la tatu Mwangosi anakosa katika dakika za mwisho. Namna ambavyo Kagoma amecheza katika mechi hii, kama ndo unamuona kwa mara ya kwanza, unaweza ukasema huyu sio Kagoma wa siku zote. Huyu ni Kagoma ambaye amerelax, yani anachukua mpira kwa Rushain pale, anaanza moja, aidha kama kuna Duchu amefungua, yuko taratibu, yuko hana shida, hana hofu yoyote. Lakini pia Nangu, namna ambavyo amekuwa akicheza ni kama defender ambaye ameambiwa wewe cheza tu, yani anaruka, anapiga mpira kwa kichwa anavyotaka yeye, anaanza na timu imerelax, ina flow vizuri sana. Kwa hiyo
Clatous Chota Chama, mechi yake ya pili toka arejea unyamani, ni Chama yule ambao pengine Simba walifanya wamrudishe, hawa yakuwa maamuzi sahihi mpaka sasa hivi.
mimi nasema ni bado hajafikia kuwa Chama yule, lakini bado alichonacho ni kikubwa kuweza kuiofa Simba Sports Club. Unajua Chama anachoweza kuiofa Simba Sports Club ni utulivu. Kuna muda wewe unaona timu ya kwa mfano Mashujaa huku wana Kihimbwa, upande wa huku wana Bwenzi, upande wa katikati hapa wana ndugu yangu mmoja kutoka Zanzibar, mido mmoja Van Jezi namba 14. Wanaweza kuwashambulia na wanaweza kuwalazimisha mfanye makosa. Kwa hiyo kuna muda mnakuwa mmepanic, lakini mnapopata mtu kama Chama anao uwezo wa kukuchukua wewe akakutisha kama anaenda huku akageuka huku akaweka mpira sehemu nzuri kutoka sehemu ambayo imetulia. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho muda wote anacho, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Anaweza kuendelea kukiofa kwa Simba Sports Club, na namna ambavyo alikuwa anacheza hii leo ametengeneza nafasi, ingawa sio nafasi za mwisho, lakini nafasi ambazo zilikuwa zinapelekea uhatari sana kwa goli la Mashujaa.
Mechi ya kwanza Libasse Gueye NBC Premier League anafanikiwa kufunga goli la kwanza katika klabu yake ya Simba. Kiwango chake umekionaje na huenda ikawa tiba sahihi ama akaja kuziba nafasi ya eneo ambalo lilionekana haliko sawa katika upande wa Simba?
Ya, kuna muda nilihisi kama namtazama Bukayo Saka.
Ukimtazama Libasse Gueye.
Yeah, kuna muda nilihisi kama namtazama Bukayo Saka. Unajua kama ambavyo nimezungumza zamani, anacheza mpira wa kisasa. Zamani ukimuona mtu anacheza pembeni, yeye anakuja mpaka kwenye mstari wa uwanja alafu anapiga cross. Kwa hiyo wewe defender kazi yako inakuwa ni kumbana tu atoke nje ya uwanja. Lakini sasa hawa wanaocheza siku hizi mpira wa siku hizi ni kwamba hataki kwenda huko nje ya uwanja, anakuforce aingie ndani huko huko. Kwa hiyo sasa una skills kiasi gani za kuweza kumlazimisha defender kumpindua uingie ndani? Hiyo ni kitu ambacho nimekiona nacho bwana Gueye. Lakini pia anapoingia ndani, ile end product ni nini? Unaweza ukaingia ndani ukalibutua, lakini ameingia ndani, amemwangalia goalkeeper amekaa vipi, engo ikoje, amecurve, mali imekwenda golini. Fantastic, mchezaji mzuri sana.
Matokeo haya yanaweza kuwa ni turning point kwa mnyama Simba sasa kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Esperance.
Ya, mpira ni mchezo wa morali na namna ambavyo unafanikiwa ndivyo namna ambavyo morali yako inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo kitendo cha Simba kushinda katika mchezo ya leo ni jiwe ambalo wanakanyagia kuelekea katika mchezo unaofuata wa kimataifa. Umeona timu yote imepata hamasa.
Wachezaji ambao walikuwa nje walikuwa wanafurahia, kina Selemani Mwalimu walikuwa wanafurahi, wachezaji ambao wako ndani walikuwa wanafurahi muda wote. Duchu kuna muda alikuwa anaonekana katika michezo ya nyuma huko kama amepotea, lakini leo hakufanya kitu ambacho pengine mwalimu anakihitaji zaidi, lakini ulikuwa unaona anafurahi, ana confidence na nini. Kwa hiyo hili ni tofali la msingi sana kuelekea katika mchezo wa kimataifa wa Simba Sports Club. Ni morali kubwa sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.